Mheshimiwa Spika, wizara hii inaonekana ndio wizara ambayo itakuwa ngumu safari hii kwenye bunge letu. Mheshimiwa Spika, namwomba ndugu yangu Mpina, Mheshimiwa Mpina, yeye anatoka eneo la wafugaji wa ng'ombe. Sisi tunaotoka maeneo ya wafugaji tunaomba hizi lanchi kwa mara ya kwanza ziruhusiwe, wananchi wetu waweke ng'ombe mle, walipie officially serikalini, ili serikali na wizara yake ipate pesa. Badala ya sasa hivi pesa hizo zinaenda kwa watunzaji wa hifadhi hizo. Mheshimiwa Spika, leo tunahangaika, watu wanachukua ng'ombe kutoka Usukumani kwenda mpaka Lindi, lakini tuna lanchi ya Mwabuki, Mheshimiwa Spika, ambayo inaweza kuchukua zaidi ya ng'ombe 500,000 mpaka milioni 1. Wizara kama itaruhusu, Mheshimiwa Spika, ng'ombe 500,000 au milioni 1 zikakaa pale Mwabuki, kutajengeka automatically viwanda vya maziwa, kutajengeka viwanda vya nyama bila hata shuruti ya serikali. Lakini lanchi hiyo, Mheshimiwa Spika, haina ng'ombe zaidi ya 500. Kuna fisi, kuna nguruwe, hakuna kitu chochote. Ingekuwa vizuri wizara ikaanza kuchukua action. Mheshimiwa Spika, tuna pori ambalo linatokea Kahama mpaka Kigoma. Mheshimiwa Doto alikuwa analia sana mara nyingi, maana yake anapakana nalo. Mheshimiwa, pori hilo lina urefu wa kilomita 400, upana kilomita 250. Halina wanyama, sio national park kwamba watalii wanaenda. Kwa nini serikali isitoe hata 10% ikaruhusu watu wakaweka ng'ombe zao wakalipia officially serikalini, serikali ikapata mapato na wananchi wetu wakapata malisho? Mheshimiwa Spika, mimi nawalaumu sana wataalamu wa mazingira, ni kweli wanatupotosha na ni waongo. Mheshimiwa Spika, ng'ombe hali miti wala hali udongo, ng'ombe anakula nyasi, na ng'ombe akila nyasi kwenye pori, wakati wa kiangazi moto unapokuja unainusuru ile miti. Lakini wataalamu wanatuletea maneno ya Ulaya ya uongo kwamba ng'ombe akiingia kwenye lile pori ataharibu. Ataharibu nini? Mheshimiwa Spika, pori lile ni nusu ya nchi ya Uganda. Ni kweli ng'ombe walioko pale wanaweza kuzuru nini? Leo wako ng'ombe pale wanatozwa pesa na watu wanapata pesa, hakuna kitu chochote. Ni vizuri Mheshimiwa Mpina, serikali yako ili ipate pesa, ruhusu watu wachunge officially, watoze pesa officially, lakini wananchi wetu watapata vile vile manufaa na maendeleo pia. Mheshimiwa Spika, nitakwenda kwenye suala la uvuvi. Mimi kwangu sina ziwa wala mto, lakini mimi makao yangu ni Mwanza. Ukweli Mheshimiwa Spika, hali inayoendelea kule kanda ya ziwa ni hatari na mimi sijawahi kuiona kwa zaidi ya miaka 30. Mji wa Mwanza, Mheshimiwa Spika, ukiondoa kilimo ukaondoa na dhahabu, kinachofuata ni samaki. Leo hali iliyoko kule ni hofu, sijawahi kuiona kwenye maisha yangu. Mwananchi wa kawaida anakatazwa kubeba samaki kwenye pikipiki, anakimbizwa, kwenye baskeli anakimbizwa. Matokeo yake haijulikani hasa samaki inatakiwa kupigwa marufuku au inatakiwa nini. Kama kuna tamko la serikali, basi serikali itamke kwamba imesitisha ulaji wa samaki kwa muda hadi hali itakavyojulikana. Mheshimiwa Spika, wavuvi hawa wanaosemwa, mimi kweli siungi mkono uvuvi haramu, lakini hawezi akakosea mtu mmoja tukaamua kwenda kupiga watu wetu kwa modoli hiyo. Kwa kweli mimi nakataa. Mheshimiwa Spika, lawama kubwa naitupa kwa wataalamu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, wa Wizara ya Uvuvi. Mheshimiwa Spika, nchi zinazoongoza sasa hivi duniani kwa uuzaji wa samaki sio nchi zenye maziwa wala bahari. Nchi za Thailand, Mheshimiwa Spika, ndizo zinazoongoza kwa samaki. Lakini nchi hizo serikali inatoa vifaranga Kwa nchi ya Thailand inatoa vifaranga milioni 200 kila mwezi, inawapa raia wake wafuge aidha kwenye malambo, aidha kwenye mabeseni, aidha kwenye ndoo. Baada ya miaka miwili samaki walio nchi kavu ni wengi kuliko walioko ziwani. Kwa matokeo hayo, Mheshimiwa Mpina na wataalamu wake ambao sisi tunaita wachai wa kizungu, manake wasomi wenzetu tunaita wachai wa kizungu, wenyeji wanaita wachai wa kienyeji. Ni kweli viongozi wetu ambao ni wasomi, msomi kugeuka kuwa mgambo kwenda kupiga raia inahuzunisha sana, Mheshimiwa Spika. Kazi hiyo ilitakiwa ifanywe na mtu ambaye hana digrii kama maprofesa alionao Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Spika, kama leo wataalamu wasingetengeneza mayai ya kizungu, leo mayai ya kienyeji yangekuwa shilingi 5,000. Wataalamu wasingetengeneza kuku wa kizungu, leo kuku wa kienyeji angekuwa shilingi 50,000. Lakini wenzetu wasomi wao walikaa wakafikiri, badala ya kugombana na wananchi wakaja na solution. Solution hiyo ndiyo inayotufanya leo hatujaamka kwenda kugombana na wananchi wanaofuga kuku na mayai. Tunaomba wataalamu wa Wizara ya Maliasili, Mheshimiwa Spika, wazalishe samaki, warudishe samaki, mbegu za samaki kila mwezi ziwani, wagawie na wananchi mbegu za samaki bila kupeleka maneno yao ya mazingira, bila kupeleka maneno yao ya uongo ya mazingira, uongo mtupu. Mheshimiwa Spika, tunamwomba Mheshimiwa Mpina ajaribu kupunguza jazba. Ni kweli wananchi kule hawana nyavu. Mheshimiwa Spika, nyavu zinazotengenezwa zinatoka kiwanda cha Sunflake. Kiwanda hiki kinatengeneza chandarua. Hata kama tutaficha, lakini kweli nyavu hizo zinaweza kuvua samaki? Vyandarua haviwezi kuvua samaki, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo namuomba sana Mheshimiwa Mpina asituone sisi wabunge kama ni watu wabaya, lakini sisi wote tunategemea samaki. Tuna biashara zetu kule ambazo sio samaki, lakini zina uhusiano na samaki, hatuwezi kukataa. Maeneo yetu yote yale, Mheshimiwa Spika, yanahusika na samaki. Mimi kwangu Kahama samaki zinaliwa, population ya watu, Mheshimiwa Spika, imeongezeka, ulaji wa samaki umeongezeka. Haiwezekani wataalamu wetu, watu waliosoma kwa gharama kubwa, wanang'ang'ana tu kupiga watu badala ya kung'ang'ana kutafuta ufumbuzi. Kama ndugu zetu wazungu walipoleta ufumbuzi wa kutengeneza mayai, wakatengeneza na kuku wa kizungu. Leo hatuna mgogoro, unachagua mwenyewe unachotaka. Lakini leo kweli maprofesa wazima wanaungana kwenda kupiga watu. Uzuri na Mheshimiwa Kabudi kama yuko hapa, ingekuwa ni wanasheria au madaktari wangestopishwa kwa ajili ya digrii zao, lakini sijui kwa digrii zingine kama sheria inasemaje, kama mtu aliyesoma anapoharibu heshima ya digrii. Baada ya hayo yote, Mheshimiwa Spika, naomba vile vile kwa mawaziri ambao tunaendelea na migogoro mingi hapa, kwa zile sheria ambazo Mheshimiwa Spika mawaziri wanaziona kama zina matatizo, wazilete sheria hizo tena bungeni zifanyiwe marekebisho kama Mheshimiwa Rais anavyofanya. Mheshimiwa Rais juzi alifanya mabadiliko akaleta sheria ya madini, amesema iletwe sheria ya mafuta ifanyiwe mabadiliko. Na Mheshimiwa Mpina na mawaziri wengine ambao wanaona kuna matatizo, leteni sheria hizo hapa zifanyiwe mabadiliko ili kuondoa ugomvi na wananchi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kishimba huwa anaongea taratibu, lakini nimemnoti katika Wasukuma wachache wenye pointi kali kabisa. Anasema wale mliosomea digrii za fisheries sasa mmegeuka kuwa maboksa, eh? Mkurugenzi Bulai na wenzako huko, yani sasa nyinyi ngumi mkononi tu jamani. Zalisheni vifaranga mwagaie wananchi. Ni pointi muhimu kweli, ili kupitia maponds na manini tuwe na samaki wengi kuliko ziwa Victoria. Tutakuwa tumefika mahali pazuri sana. Kwa kweli wavuvi mnatia aibu, mmeamua kupiga watu jamani. Lakini pointi ya pili pia ya ranches, kuangalia namna ambavyo wananchi wanaweza wakashiriki kuweka mifugo na kuifaidisha ranches, ni pointi muhimu sana, pointi muhimu sana. Ingawaje kule Kongwa Ranch, Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya malisho, yani thamani ya malisho ya mifugo imepungua sana, kwa sababu magugu Yamekuwa mengi mno. Sasa hivi ukipita kuna ua fulani jeupe liko all over the place, lile ni gugu moja hatari sana. Yaani kwa maana ya malisho ile ranch labda iko 40% or less. Kwa hiyo mtu ukiangalia unaweza kupiga hesabu ya eneo lilonalo, kumbe kimalisho ni eneo dogo sana. Limevamiwa sana na magugu, inabidi kutafuta namna ya kuondoa.